Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Lakini pia maua yako mengi sana kwa kuendelea kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Lakini sintochoka kuendelea kukushukuru kwa kuacha maoni yako ama kudondosha komenti yako kumtakia afya njema Baba Mtakatifu Francisco aweze kupona haraka na arejee katika majukumu yake ya kitume kama kawaida. Na mpendwa mtazamaji, na leo ninakuletea update ya kuhusiana na hali ya Baba Mtakatifu Francisco, na kwamba taarifa zaidi kutoka kwa Dr. Matteo Bruno, msemaji mkuu wa Vatican, zinaonyesha kwamba hali ya afya ya Baba Mtakatifu Francisco inaendelea kuimarika taratibu na kwamba vipimo mbalimbali vinaonyesha matumaini, ingawa tatizo la figo kushindwa kufanya kazi yake barabara ni jambo linalowatia wasiwasi madaktari. Baba Mtakatifu anaendelea kupumua kwa kutumia mirija. Jopo la madaktari wanaomtibu Baba Mtakatifu Francisco linasema hali yake ya afya bado inaendelea kuwa tete. Jumatatu jioni ya Februari 25 mwaka 2025, Baba Mtakatifu amefanyiwa vipimo ama kipimo cha CT scan ili kufuatilia ugonjwa wa mkamba, yani bronchitis, unaomsumbua. Baba Mtakatifu asubuhi baada ya kupokea Ekaristi Takatifu aliendelea kufanya kazi ndogo ndogo hospitalini hapo. Taarifa ya Jumatano ya Februari 26 mwaka 2025 inaonyesha kwamba Baba Mtakatifu Francisco amepata usingizi mwanana na kwa sasa anaendelea na mapumziko. Awali Kardinali Luis Antonio Gokim Tagle, mwenyekiti mwenza wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, Jumanne ya Februari 25, 2025 ameongoza watu wa Mungu kusali Rozari Takatifu kwa ajili ya kumwombea Baba Mtakatifu Francisco ambaye kwa sasa anasumbuliwa na ugonjwa wa mkamba, yaani bronchitis, uliopelekea kulazwa tangu Ijumaa ya Februari 14, 2025 kwenye hospitali ya Chuo Kikuu cha Agostino Gemelli iliyoko mjini Roma. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa, tuendelee kumwombea Baba Mtakatifu Francisco ili aweze kurejea katika afya yake ya kawaida na kurejea katika majukumu yake ya kitume. Lakini pia tumepewa sala ya kuweza kumwombea Baba Mtakatifu, basi tuendelee kusali na kumwombea kila kukicha ili apone haraka. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ili aweze kupona haraka. Na mpendwa mtazamaji, mimi sina la ziada. Sana sana niendelee kukukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kulike, kushare na kuacha maoni yako ya kumtakia afya njema Baba Mtakatifu Francisco aweze kupona haraka. Naitwa Anko Tom Mpanji, bye bye.